Nataka tu nitoe wito kwa walimu wetu za shule za msingi na secondaries ya kwamba mliona yale ambayo yamefanyika pale Utumishi Academy. Nataka tu niwaombe sana sana wale wahusika, tuwe waangalifu, tusikize watoto wetu. Unapoona kuna ishara fulani, ni mzuri uchukue hatua mara moja, ili tusipate shida ambayo tumepata pale. Na pia nyinyi watoto wetu, yale yamefanyika haijaionekana kwa Kenya, ambayo tumesikia kulingana na ripoti ambayo tulipata ya kwamba ni hawa watoto wetu ndio walienda kuchoma dormitory na kuchoma wenzao. Tumepoteza watoto 16 kwa sababu ya hiyo accident ambayo imefanyika. Tunataka kutoa wito, na kwa sababu nimeona reverend wetu na Bishop hapa, tuendelee tuombee watoto wetu wanapoendelea kuwa, ili tusipate shida kama hiyo.
Ile mambo ya skuli, saa hizi tuko muhula ya pili. Jameni wazazi na walimu wote na sisi viongozi wote. PS alisema hapa saa ile, walisema ni walimu na ngao na nani, lakini sisi wote wadau, sisi wote ni washikadau kwa mambo ya skuli na tabia na discipline. Wazazi tukumbushe watoto wetu na tuwe na karibu na watoto wetu ili wasijulishe na mambo ambayo ilifanyika kule Gilgil. Mambo ya Gilgil ni kitu ambayo ilishtushisha nchi yetu. Ile incident ya Gilgil. Na inamaanisha kwamba sisi tunahitaji sana kutia bidii na kukaza mambo ya discipline ya watoto na skuli pia, vile maskuli na pia mambo ya usalama pia tuhakikishe usalama wao iko sawa sawa. Kwa hivyo watoto wa skuli na wakumbusha na viongozi walimu kwamba tuwe karibu na watoto wetu na pia tusisahau kuhakikisha nidhamu yao iko juu, tusiwaachilie wenyewe, kwa sababu ndio wale bado ni watu ambao wanahitaji kuchungwa kwa karibu, wanahitaji ni wale kama mayai. Kwa hivyo tuhakikishe watoto wetu wamekuwa kwa mazingira ambayo iko sawa sawa, na kuhakikisha watoto wetu wamekuwa brought up kwa njia ambayo ni ya nidhamu, ambayo ni wako responsible, na kuhakikisha usalama wao iko sawa.
Kuna jambo ambaye ilitendeka, na mimi ningeomba kwa heshima kubwa dakika moja tuweze kusimama. Kuna watoto wetu wengi ambaye tumepoteza kwa hiyo shule ambayo inaitwa Utumishi Girls Secondary School huko Gilgil, ambayo tumepoteza watoto wengi sana. Ningeomba kwa heshima sisi wote tusimame tu tuwapatie dakika moja ya heshima. Na mimi nataka kutoa sauti hii leo ili watoto wetu katika mashule zetu za Kenya nzima wasikie. Hii tabia ya kuchoma mashule ni dhambi kubwa sana. Maana damu ya watoto ambayo walichomeka na wakakufa, hiyo damu inalia ikiwa mchanga. Na watoto wetu lazima wajue ya kwamba ukimwaga damu, hiyo damu itakukula, ikule watoto wako, ikule jamii yako na ikule taifa mzima. Na kwa hivyo nataka kusema hatutaki kusikia mambo kama haya. Lazima Ministry of Education, security teams na kila moja wachukue hatua ile inayofaa kuhakikisha kwamba mambo kama hayo imesimamishwa mara moja.